Ndio msiwe humu twafundisha dhambi na mnaenda dhambini.
Indeed. So don't be here. We are teaching sin and you go into it.
Vijana mnahuzunisha wazazi, mfanyayo mnatukana wazazi.
You young men, you are sorrowing your whatever you are doing, you are insulting your parents.
Umeozwa ndoa angaa utulie, mara wasikika umeenda kule mpango wa kando kule, watukana baba na mama.
You are in marriage so that you settle. Then you are hard, you've gone to this side. A lot of infidelity.
Kwa nini?
You are insulting your parents. Why?
Hata mama anatembea akienda katikati ya watu anasikia fedheha, maana hayo uliyoyafanya hayo wazazi wanavumilia.
And your mother is really ashamed of you. Because whatever you did, your parents are really persevering.
Maana wana neno linasema, maana akinyelea paja alikatwe.
Because they have the word that says, when a child pulls on your thigh, it's never cut off.
Lakini tuna huzuni nyingi sana.
But we are really sorrowing them.
Kesho yako usipotubu, kesho yako usipotubu, unajenga kesho yako itakuwa mbaya.
Your tomorrow, if you don't repent, if you don't repent, your tomorrow, you are building a very bad future.
Shetani anakudanganya, mkimbie.
The devil is lying to you, run away from him.
Haleluya.
Hallelujah.
Uwe salama wewe na nyumba yako, na uone kufanikiwa katika kazi zako, maana Yesu ni ufufuo, naye anafanya kazi na wampendao.
So that you're safe, you and your house, and you see prosperity in your works, because Jesus is the resurrection, and he works with those who love him.
Na haya yote, ukiona mtu yuko kanisani na afanyao yako kinyume, huwa shetani amempa kuchukizwa, ameondokewa na kule kupenda.
And all this, if you see someone is in church and they do contrary, it's the devil who has made them to be offended. The love is no longer with them.
Maana apendaye anaamrika kufanya mapenzi ya kipenzi chake.
And one who loves is commanded to do the will of God.
Haleluya. Apendaye, mtu mpendaye unajihadhari usimkosee.
One who loves, one you love, you are very careful not to offend them.
Mtu apendaye mkewe anajihadhari.
One who loves their wife,
Hata ukiona mwanaume anaenda mpango ya kando, huwa amechukia mkewe.
when you see a man going to infidelity, it's because they have hated their wives.
Na ukiona mke anaenda mpango ya kando, huwa amechukia mumewe.
If you see a wife going to infidelity, they have hated their husband.
Ukienda kuokota magonjwa pale, unayaleta hapa nyumbani kwako.
When you get the sickness, you are bringing it back home.
Mke nawe ukiokota magonjwa kule, unayaleta hapa kwa mumeo.
You as a wife, when you pick the diseases, you bring them back to your husband.
Atakayesumbuka ni wewe.
One who suffers is you.
Na hata ukatumia kinga, bado hukumu yatoka kwa Mungu.
Even though you use protection, condemnation comes from God.
Hiyo kinga unayoitumia una ushujaa nayo hiyo, si kwamba ndio inakukinga na hukumu ya Mungu.
Whatever you're doing as protection, you are not protecting against the condemnation of God.
Hukumu ya dhambi inatoka kwa Mungu.
Condemnation of sin, it comes from God.
Kinga yako hiyo ni akili za wanadamu tu, lakini hukumu ya Mungu itakuja.
Your protection is just the understanding of man, but the condemnation of God will come.
Ni mishipa yaweza kupasuka utoke damu, bado usaha uko njiani utakuja.
It's the muscles will burst out, and pus will also come upon you.
Pendeni Mungu.
Love God.
Haleluya.
Hallelujah.
Msidanganywe na ulimwengu wa sasa.
Don't deceive yourself with the present world.
Kinga haizuii hukumu ya Mungu.
Protection doesn't stop the
Kinga haizuii hukumu ya Mungu.
protection doesn't stop condemnation of God.
Kinga unazozivaa na uende mabayani hazizuii hukumu ya Mungu.
Whatever protection you are putting on and you go to evil, it doesn't stop the condemnation or the judgment of God.
Maana dhiki na shida inapata mtu kwa sababu ya dhambi,
Because tribulation and anguish comes because of sin.
na hukumu inatoka kwa Mungu.
And condemnation or judgment comes from God.
Kwa hivyo hiyo kinga unayoivaa haikukingi na hukumu ya Mungu.
So whatever protection you're putting on is not protecting you from condemnation of God.
Wewe kijana, wewe msichana, mvulana amekwambia twende gesti, unamuuliza wewe una kinga?
Ye girl or boy, the boy tells you go to the guest houses.
Ninazo.
Then you ask for the protection. Then they say, yeah, you have it.
Hivyo viungo vitaoza.
The limbs will rot.
Hata uende kwa mume
When you go to the husband, you are already destroyed.
umeharibika, unafukuzwa kesho, maana huu mke tena.
You'll be chased away tomorrow because you're no longer a wife.
Shetani ameharibu viungo.
And the devil has destroyed your limbs.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.